Kwenye wino mzito zipo nyingi sana za kutazama, lakini miongoni mwa ya kutazama leo, jana Rais Museveni amemaliza ziara yake,
Mambo yako mengi.
Ndio.
ameondoka na yapo makubaliano mengi ambayo yamekubalika, wamekubaliana kama Tanzania na Uganda.
Ndio.
Magazeti yote hiyo ndio headline zake kubwa ambazo zimeandikwa.
Story kubwa.
Ndio.
Kwa mfano kwenye Uhuru anasema Tanzania Uganda zaandika historia mpya katika uchumi, za kubali Tanga kuwa kitovu cha usafirishaji mafuta Afrika Mashariki, zaidi ya trilioni 57
Trilioni 57.
zatumika trilioni 57
Trilioni 57
Tanzania na Uganda
na Uganda sasa hivi ni
Uganda,
zimekubaliana.
kitovu cha usafirishaji mafuta Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki. Na unafahamu vile kwamba Uganda na Tanzania wana lile bomba la mafuta kutoka Changuleni Tanga,
Ndio.
Chongoleani.
Chongoleani.
Chongoleani Tanga mpaka Hoima, unafahamu eh?
Ndio.
Ambalo ni inaitwa kwamba ni mojawapo ya mradi wa kimkakati Afrika ambao utakuwa unapitisha au kuchakata mafuta ghafi.
Ndio. Unajua moja kitu ambacho watu wanaweza kuwa wanajiuliza wakati mwingine, tunaona ziara mchungu rais wa Uganda kama hivyo, lakini tulishuhudia Kenya na mataifa mbalimbali pia akija kwetu Tanzania hapa.
Ndio.
Ilo wanasema umuhimu wa hizi ziara, lakini pia kidiplomasia na masuala ya kiuchumi, kama Tanzania sisi tunatazama kwa namna gani?
Ndio.
Naona umeandika hapo Uganda vs Tanzania.
Tanzania. Kwanza lazima tuelewe kitu kimoja. Bwana Mtei, sasa hivi sisi tunaongozwa na kitu ambacho kinachoitwa economic diplomacy. Naweza nikaandika sasa eh?
Sawa. Unaanza sasa, somo linaanza. Chukua nyekundu kama hiyo kinani.
Diplomasia ya uchumi.
Ya uchumi.
Sasa hapo nisikize vizuri. Hii ni shule. Sasa huu sio uchambuzi, hii ni shule. Diplomasia nini?
Ya
Ya
Ya uchumi.
uchumi.
uchumi. Yeah.
Unajua wanafunzi wenye akili darasani huwa wana miandiko mibaya. Hii ni principle.
Sawa.
Kwa hiyo kwa Mtei, sikiliza, diplomasia nini?
Wanafunzi
Ya uchumi.
ya uchumi.
Tanzania sisi sasa hivi mabadiliko yetu ya sera inazingatia dhana nzima ya diplomasia ya uchumi. Na ukisikia diplomasia ya uchumi, manake taifa linabadilisha vipaumbele kutoka kwenye uhusiano wa kisiasa.
Okay. Okay.
Unajua zamani sisi tulikuwa tunafanya diplomasia ya siasa.
Uhusiano, yani
Tunapigania uhuru. Sisi tunaisaidia si Afrika Kusini, si Zimbabwe, Namibia, lakini sasa hivi Tanzania ikaamua kuja na dhana nzima diplomasia ya uchumi.
ya uchumi.
Sasa diplomasia ya uchumi inafanyikaje? Moja, kutafuta vipaumbele vya kiuchumi.
Vipaumbele vya kiuchumi.
Vya kiuchumi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kujaribu kuitangaza nchi kimataifa. Sasa kwa mfano Tanzania, kwa mfano kwa nini libomba limekuja Tanzania? Swala msingi kujiuliza. Moja, unaangalia jiografia. Nini? Jiografia.
Jiografia.
Jiografia ya Tanzania kaka ni mojawapo ya jiografia bora sio Afrika, duniani. Kwa sababu Tanzania inaathiri karibia nchi zote za ukanda wa SADC.
Okay.
Unapozungumzia bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam, Kilwa, Zanzibar, hizi zinaitwa ni trade route.
Trade route
Yes, yani maeneo ya nini? Ya kibiashara.
ya biashara.
Kwa hiyo sasa mwekezaji akija kuwekeza kwenye nchi yako anaangalia kwanza factor nzima ya kijiografia. Lakini la pili anaangalia sheria. Sasa hivi unafahamu Tanzania imefanya mabadiliko makubwa sana ya sheria.
Ya sheria, masuala ya uwekezaji.
Kila kiongozi akizungumza diplomasia ya kiuchumi, diplomasia ya kiuchumi. Sasa hii diplomasia ya kiuchumi ili iweze kufanikiwa, unahitaji wale mabalozi wako, cha kwanza wachukue vipaumbele vyao na maanisha ile economic interest, yani maslahi ya kiuchumi. Alafu cha pili sasa zile fursa zako ukaziuze huko duniani. Ndio maana unasikia kwamba tumeenda kushiriki katika St Petersburg International Economic Forum. Si Mheshimiwa Rais amefanya ziara kwenda Marekani, si kwenda China.
Mara kaenda kuzindua nani hapo Malawi wala hivi.
Yes. Kabisa. Na kuna nchi rais ndio mwanadiplomasia namba moja. Kwa hiyo yeye ana wajibu wa kubeba vipaumbele kwenda kutafsiri diplomasia nini ya uchumi. Kwa hiyo huu mradi ukiacha fakta zote urafiki wetu sisi na Uganda, unafahamu Mzee Museveni alikuwa ni mmoja wapo wa vijana wa Nyerere kuna vita ya Idi Amin mwaka 79-79. Kwa hiyo kwa kweli huu mradi kuja Tanzania sio kwa bahati mbaya.
Sawa, hiyo ni miongoni mwa makubaliano ambayo jana yalifanyika. Magazeti yote yameandika Tanzania Uganda zajibu mapigo kwa Dangote, za saini kuanza mradi wa trilioni 53 utahusisha kiwanda cha kuchakata mafuta ghafi, bomba la mafuta safi hadi Uganda.
Ndio.
Haya, hiyo ndio miongoni mwa taarifa ambayo imezungumzwa sana, lakini